Tumetamani kusema nasi katika ibada hii. Tufundishe Bwana katika ibada hii namna ya kukuimbia, maisha yetu yawe wimbo wa sifa kwako.
Nashangaa, tazama jinsi ulivyo mkubwa Bwana.
Tuandae hata siku hii ya leo tunapoalikwa kukuimbia wewe wimbo mpya, wimbo mpya uwe ni maisha yetu na uhusiano wetu na wewe Mungu katika kutumikia wewe.
Nashangaa jinsi nashangaa jinsi unavyonipigania Yesu. Nashangaa jinsi unavyonishindia Bwana.
Asante kwa sababu utasema nasi katika neno hili ambalo umekusudia tusikie katika ibada hii ya leo.
Roho yangu itakuimbia wewe Yesu.
Yesu Kristo Mwokozi, sema na kila nafsi katika jina lako.
Roho yangu ikuimbie wewe Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno kutoka Zaburi ya 150, neno linalotuongoza katika tafakari ya ujumbe wa neno la Mungu leo kutoka Zaburi ya 150. Haleluya! Msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake, msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi, msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Tafadhali naomba uketi. Wapendwa, nichukue nafasi hii katika ibada hii ambapo tunakaribishwa leo kumwimbia Bwana wimbo mpya. Tunapojiandaa kwa ajili ya tamasha la mchana, neno hili liwe ni maandalizi. Neema ile ya mchana iwe ni neno la maandalizi, neno kubwa la kumwimbia Bwana. Katika maisha ya kawaida hakuna mtu ambaye hajaimba. Kila mtu kwa nafasi yake na wakati wake anaimba. Hata wale ambao bahati mbaya sana hawajapata neema ya sauti ambayo tungesema hii ni sauti nzuri ya kuimba na wasingetamani kuimba wengine wakisikia, kuna wakati wanaimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama hutamsikia na kumwona, lakini kuna wakati anaimba, kwa sababu kuimba ni sehemu ya maisha. Kuimba ni sehemu ya maisha na nyimbo zinatoka moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu zamani watu wa Mungu wamekuwa wakitumia nyimbo kama sehemu ya ibada toka Agano la Kale, na hata taifa la Israeli katika utumishi wao kwa Mungu waliimba. Kuimba ilikuwa sehemu muhimu sana ya ibada. Wakati Daudi anafanya matayarisho ya utumishi kwenye hekalu, ukisoma katika Mambo ya Nyakati sura ya 23 mstari wa 5, kwa ajili ya kuandaa ibada aliandaa waimbaji wapatao 4,000. Hawa waliimba. Lakini wakati hekalu lilipowekwa wakfu, muziki na nyimbo vilichukua nafasi ya pekee. Kisoma katika Nyakati wa Pili mlango wa 5 mstari wa 13 hadi mstari wa 14. Na kwa sababu waimbaji waliimba, watu wa Mungu waliimba, neno la Mungu linasema wingu likashuka, na wingu ni ishara ya uwepo wa Mungu. Unaposoma katika neno la Mungu anasema hata makuhani wakashindwa kufanya huduma kwa muda, kwa sababu watu wa Mungu waliimba. Waliimba wakimshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyoyatenda katikati ya maisha yao. Ndugu zangu, Mungu alifurahishwa na sifa na shangwe zilizotolewa na wale waliomwabudu. Lakini kuimba hakukuishia wakati wa Agano la Kale tu, hata katika Agano Jipya watu wa Mungu waliimba.
Tunaposoma katika Injili ya Mathayo mlango wa 26 mistari inayotangulia, wakati Yesu anaandaa karamu ya mwisho na wanafunzi wake, chakula cha Bwana, walipomaliza kula, neno la Mungu linasema, nao walipokwisha kula wakaimba, kisha wakaenda mlima ule wa Mizeituni. Kuimba kumeendelea hata katika kanisa lile la kwanza. Wa mitume na kanisa lile la kwanza hawakuacha kumwimbia Mungu. Na historia inaonyesha kwamba kanisa la kwanza halikuabudu hekaluni kama ambavyo leo tunafanya. Wale waliabudu kwenye nyumba, walitoka nyumba moja wakaingia nyumba nyingine, lakini hata kwenye nyumba hizo za kawaida za watu walizoishi hawakuacha kumwimbia Mungu. Waliimba, walimsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikajiuliza swali, nyumbani kwako ni mahali ambapo Mungu anatukuzwa? Kama wenzetu waliimba walipokutanika kwenye nyumba zao, je, nyumbani kwako ni mahali ambapo nyimbo zinasikika? Je, sifa zinavuma? Nyumbani kwako kunaimbwa nyimbo gani? Mtume Paulo akiongozwa na Roho katika barua yake kwa Wakolosai akaandika hivi, Wakolosai mlango wa 3 mstari ule wa 16, neno la Mungu linasema hivi: neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Ndugu zangu, kitabu cha Zaburi ambacho tunaweza kusema ni kitabu cha nyimbo cha Waisraeli kinatualika kumwimbia Mungu kwa njia tofauti tofauti. Ukisoma katika Zaburi ya 32 mstari wa 11b inatualika kumwimbia Mungu. 32 Zaburi mstari wa 11b, neno la Mungu linasema, msifuni, furahieni Bwana, shangilieni enyi wenye haki, pigeni vigelegele vya furaha ninyi nyote mlio wanyofu wa moyo. Japo kuabudu kimya kwa utaratibu na heshima kuna nafasi yake, pia kuna nafasi ya kupiga kelele za shangwe pale tunapoguswa na mambo makuu ambayo Mungu ametenda katika maisha yetu. Tuna nafasi ya kumwimbia Mungu, tuna nafasi ya kumshangilia Mungu. Nataka niwaambie ndugu zangu, mtu ambaye ameguswa, Mungu amegusa maisha yake, kama ambavyo tumeona katika wimbo ambao umetuandaa kusimama kwa ajili ya neno. Mwimbaji anasema, Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo, nyota, ngurumo na vitu vingine vyote viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie, maana ameona kwamba Mungu amefanya. Yoyote ambaye ameona mambo ambayo Mungu amefanya, huwezi kunyamazisha hata imba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, kuimba kwetu kwa furaha ni ishara ya nje inayoonyesha ndani ya moyo wa mtu. Kuimba kwetu kwa furaha ni ishara ya nje inayoonyesha ndani ya mtu, ndani ya moyo wa mtu kuna kitu gani. Kwa njia ya nyimbo tunamwambia Bwana jinsi alivyo. Kwa njia ya nyimbo tunamwambia Bwana jinsi alivyo mkuu. Tunamsifu kwa jinsi anavyofanya maajabu katika uumbaji wake. Katika Zaburi hii ya 150 neno la Mungu linatualika, haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake, msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake. Ndugu zangu, Mungu ashukuriwe kwa sababu ameweka vipawa ndani yetu, pamoja na kuimba kwa sauti zetu, lakini Mungu ameweka vipawa vingine katika kanisa. Wako wanaopiga vyombo vya muziki, Na katika mstari ule wa 3 neno la Mungu linasema, msifuni kwa mvumo wa baragumu. Tumesikia tarumbeta zikilia hapo. Msifuni kwa kinanda na kinubi. Tumesikia kinanda kikipigwa. Msifuni kwa matari na kucheza. Msifuni kwa zeze na filimbi. Msifuni kwa matoazi yaliayo. Msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Na mwisho anasema kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Ndugu zangu, tumsifu Mungu kwa kutumia zana mbalimbali, lakini kwa uchaji. Tumsifu Mungu kwa zana mbalimbali, lakini kwa uchaji. Tupige vyombo mbalimbali, lakini kwa uchaji. Tuimbe kwa maneno yetu, lakini kwa uchaji. Tucheze mbele za Bwana, lakini kwa uchaji. Ndugu zangu, hakuna kosa kuimba. Tunapoalikwa leo kumwimbia Bwana wimbo mpya, kama ambavyo tunakumbushwa katika Zaburi ya 98 mstari wa kwanza, mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Haina maana kwamba waimbaji waache nyimbo za zamani, kwamba sasa tunataka nyimbo mpya tu. Tutaimba wimbo wa zamani, tutaimba na nyimbo tunazosema ni mpya, lakini tunapoalikwa kwamba tuimbe wimbo mpya, tunaalikwa kuimba wimbo mpya kwa maana ya wimbo unaotoka mioyoni mwetu. Tunaimba nyimbo za namna hiyo kutoka mioyoni mwetu, wimbo ambao unahusianisha maisha yako na uhusiano wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wimbo mpya ni wimbo unaotoka moyoni ambao unahusianisha maisha yako wewe na uhusiano wako na Mungu. Kumwimbia Mungu kunapaswa kuwa sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Mungu anataka maisha yetu yajazwe sifa. Sio kwamba tunaimba hapa ibadani tu tukimaliza, hapana, hatuimbi tena. Sio kwamba tunaimba tukikutana kwenye kwaya tukimaliza hatuimbi tena. Sio kwamba tunaimba tukiwa kwenye jumuiya tukimaliza hatuimbi tena. Mungu anataka maisha yako na maisha yangu yawe ni maisha ya sifa, yajazwe sifa wakati wote. Ndugu zangu, Mungu anataka maisha yetu yote yajae nyimbo za sifa. Mtume Paulo anapoandikia Waefeso katika mlango wa 5 mstari wa 19 hadi mstari wa 20 anasema maneno haya. Efeso mlango wa 5 mstari wa 19 hadi 20, neno la Mungu linasema hivi: mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, Mtume Paulo anapoandika maelekezo haya kwa Waefeso hakusema kumsifu Bwana ni wakati wa ibada tu, lakini amesema ni wakati wote na siku zote. Wewe unaimba wakati gani na unaimba nyimbo gani? Mwingine akikasirika ndio wakati wake wa kuimba, na hizo nyimbo atakazoimba, huo ujumbe utajua tu kwamba leo hapa hapako vizuri. Utajua tu kama umekaa na mwenzako unamfahamu, jirani yako unamfahamu, akiimba unajua leo kuna jambo. Wewe unaimba wakati gani na unaimba nyimbo gani? Mwingine akitaka kufikisha ujumbe wa kule mtaani, wanasema kumpiga mtu vijembe, utamsikia ataimba. Kama ataweka na kanda nyingine ambazo zinafikisha ujumbe na yeye atajazia humo, utajua hapa kuna jambo, kuna ujumbe unafikishwa. Ndugu zangu, mwingine ataimba akifurahi, utaiona furaha yake katika nyimbo atakazoimba. Lakini nataka niseme kwa mtu wa Mungu anayemtumaini Mungu wakati wote na katika hali zote, ni wakati wa kumwimbia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haijalishi uko kwenye furaha, haijalishi uko kwenye magumu, kama unamtumaini Mungu bado una nafasi ya kumwimbia Mungu, maana unajua kwamba katika nyimbo hizo unaendelea kumshuhudia Mungu kwamba hata katika haya Bwana najua upo. Mwimbaji aliyeimba wimbo huu, nionapo amani kama shwari ama nionapo shida, ni mtu ambaye anamjua Mungu. Nionapo amani ama shwari, au nionapo shida, kwa mambo yote umenionyesha, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni. Mwimbaji ameimba kwa sababu anajua kwamba hata kama kuna wakati wa amani, hata kama kuna wakati wa magumu, lakini bado ameweka tumaini lake kwa Bwana. Anajua bado kuna salama, bado kuna amani, akamtukuza Mungu kwa namna hiyo. Ndugu zangu, ili tuweze kufanya hivyo, lazima tujifunze kumtumaini Mungu. Hatutaweza kuimba hivyo nyimbo za matumaini hata wakati ambao ni mgumu kama hatujajifunza kumtumaini Mungu. Vinginevyo tutaimba nyimbo za kukata tamaa. Mtu mmoja katika nyimbo zile za kule duniani akasema mwaka wa tabu, aliimba mwaka wa tabu, akahesabu mambo magumu ambayo amekutana nayo katika mwaka huo, akasema huu ni mwaka wa tabu kwangu. Lakini mtu wa Mungu pamoja na magumu haoni kama ni mwaka wa tabu, anatazama kwamba hata katika hili lipo kusudi la Mungu. Ndugu zangu, kwa njia ya nyimbo tunathibitisha imani yetu kwa Mungu. Katika siku hii ambayo tunaalikwa kumwimbia Bwana wimbo mpya, wimbo wako wa ndani uwe: Mungu nifanye madhabahu iliyo hai, safi na takatifu. Kwa njia ya sifa niwe madhabahu iliyo hai kwa ajili yako. Kumsifu Mungu si kuwasifu watu. Msifu Mungu kwa ajili ya, si kwa ajili ya mtu, bali kwa ajili ya Mungu. Madhabahu ni mahali ambapo pametengwa kama mahali patakatifu kwa ajili ya ibada. Tamani Mungu ayafanye maisha yako na maisha yangu kuwa ibada kwake. Tamani Mungu akubali ibada yako kwa njia ya sifa. Ndugu zangu, hamu kubwa kwa kila aliye mtoto wa Mungu isiwe kuimba tu leo, kwamba leo tutaimba na kila kwenye ibada tunaimba, lakini shauku yako iwe kwamba niimbe leo na baada ya maisha haya nipate nafasi ya kumwimbia Mungu kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ahadi ya kwamba tutaimba huko ndio kazi, basi isiwe tunaishia kuimba hapa, lakini hata baada ya maisha haya tupate nafasi ya kumwimbia Bwana. Ndugu zangu, kila mmoja wetu ajue kwamba maisha yake ni wimbo. Maisha yako ni wimbo. Mwimbaji, kabla hujaimba, maisha yako ni wimbo. Wengine wanapotazama maisha yako wanapata ujumbe gani hata kabla hujaimba? Ninapoimba, maisha yangu ni wimbo. Kwa hiyo kabla hatujaimba mchana, tujue tumeshaimba kwa njia ya maisha yetu. Maisha yako na uimbaji wako ni mahubiri. Maisha yako na uimbaji wako ni kutangaza ukuu wa Mungu. Maisha yako na uimbaji wako ni ushuhuda kwa wengine juu ya ukuu wa Mungu, lakini uimbaji wako pia, katika huo tunapata nafasi ya kufunguliwa. Ndugu zangu, tufanye mambo yote kwa moyo wa kujitoa kuwa ibada kwa Mungu. Turuhusu muziki wa mioyo yetu uwe sifa na ibada kwa Mungu wetu. Katika kila neno, katika mawazo yetu, Katika matendo yetu na kwa unyenyekevu tumtumikie Mungu katika maisha yetu, na tumwambie kwamba atufanye kuishi kama madhabahu iliyo hai ambayo itampa yeye sifa na utukufu daima. Mungu atubariki tunapojiandaa kumsifu Mungu siku hii ya leo katika uimbaji ambao utaendelea mchana. Basi tukumbushwe na Zaburi ya 33 mstari ule wa kwanza kwamba kusifu kwa wapasa wanyofu wa moyo, lakini kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Na hapa bila shaka kila mmoja amejaliwa pumzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja wetu ambaye amepata nafasi ya kuingia katika ibada hii amejaliwa pumzi na Mungu. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Na Mungu atuandae vyema kwa ajili ya uimbaji siku hii ya leo na kwa tamasha lile la mchana. Tutapata nafasi nzuri sasa ya kumwimbia Mungu, lakini tujue wimbo wa kwanza ni maisha yako. Wimbo wa kwanza ni maisha yangu. Na tumsihi Mungu atufanye kuwa madhabahu iliyo hai kwa njia ya maisha yetu. Mungu atubariki na Mungu alibariki neno lake. Amini. Na tushukuru. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru. Umetupa siku hii njema katika muhula na mwaka wa kanisa, siku ambayo kanisa linaalikwa kukuimbia na kukusifu wewe. Asante kwa ajili ya neno hili ambalo ni mwaliko wa kukuimbia wewe kwa matendo makuu ambayo umetenda katikati ya maisha yetu. Asante kwamba kwa njia ya kukuimbia wewe tunatangaza matendo yako makuu katikati yetu. Tunashuhudia kazi na uumbaji wako katika ulimwengu huu, lakini tunashuhudia wengine juu ya jinsi ulivyo mkuu katika maisha yetu. Asante Mungu kwa sababu umesema nasi. Tupe nafasi tunapoendelea kukusifu mchana huu na siku hii. Jambo la kwanza, maisha yetu yakawe wimbo wa sifa kwako, lakini tusaidie ili kwa maisha yetu tuwe madhabahu iliyo hai ambayo Bwana itaendelea kukusifu wewe mahali popote katika maisha haya tulipo. Tunakusihi endelea kusema nasi kwa neno hili na ujumbe huu, ukaendelee kutuandaa ili kila wakati Mungu tuendelee kukuimbia wewe sifa katika nyakati zote za maisha yetu, ziwe nyakati za furaha au ziwe nyakati ngumu tunazopitia katika maisha yetu, lakini bado tukutumaini wewe na kuona kwamba kwako liko tumaini. Asante kwa sababu wewe ni Bwana ambaye hutanyamaza kwa ajili yetu. Kila wakati tenda mambo makuu kwetu ili tupate kujaza sifa kwa ajili ya kukuinua wewe. Mungu Baba na